Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo kutokea hapa hapa Swahili TV. Katika harakati zangu leo nimepata bahati ya kuweza kufika katika eneo hili la Kigamboni, ama sehemu hii Kigamboni katika kata ya Vijibweni, ambapo nimekuja kukuta neema kubwa sana. Nikaona ili jambo lisiishie tu kwenye macho yangu na lisiishie tu kuliangalia na kuondoka, hata jicho la tatu la Swahili TV liweze kuona, hadi wewe uliyekaa nyumbani uweze kuona kitu kama hichi. Nini kilichopo? Huu ni uwanja unaotakiwa kujengwa mambo mazuri, ama uwanja unaotakiwa kujengwa msikiti, uwanja unaotakiwa kujenga ukumbi, uwanja huu unatakiwa kujenga hata shule kwa ajili ya vijana wanaosilimu kwa ajili ya kuweza kuisoma dini yao. Na hapa niko na katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa AL-MALLID. Maana AL-MALLID ndio wanaosimamia. Wengi wenu inaweza mkajiuliza AL-MALLID nini? AL-MALLID ni wale ambao kama ushai kuizoea ile mihadhara ile ya kina Shehe Mazinge, si ndio hivyo shehe wangu?
Naam.
Kina Shehe Mazinge mpe, wale ndio waanzilishi wa mashehe yao na wale ndio wamefanya kazi kubwa katika taifa hili na katika dunia hii kiujumla. Kwa hiyo cha kukisema kikubwa zaidi, niko na Shehe Mbogo. Shehe Mbogo, labda eneo hili limeanza kulimiliki mkiwa na mna miaka mingapi tokea mmeanza kulimiliki ile eneo?
Naam. Naam, eneo hili lina muda mrefu kidogo, ni muda mrefu, lakini kuna kipindi tulishapanga hapa, ilikuwa kuna mpaka ramani ipo ofisini, ukienda makao makuu pale mtaa Mchikichi, nyumba namba 73 Kariakoo. Kulikuwa tayari tuna ramani ya kujenga floor 30 hapa katika eneo hili gorofa.
Gorofa kwa maana
Kwa hiyo tulipata wafadhili kwa miaka ile, lakini baada ya muda ikabidi mambo yakawa hajawa mazuri. Kwa hiyo
kivipi? Kitu gani ambacho kilipelekewa ambao sio mazuri? Maana wengine wanahitaji kufahamu ili na wao kama wana wasiwasi uweze kuondoka ule wasiwasi. Changamoto ilikuwa ni nini na kwa nini hamkuweza kufanikiwa?
changamoto iliyopo ni kwamba unajua mioyo ya Waislamu ni tofauti kidogo. Katika jambo hili la kuwekeza ni watu wanatakiwa imani sana, lakini ramani ilikuwepo ambayo tulikuwa nayo tayari kwamba tungepata wafadhili basi huenda tungekuwa tayari tuna vocation center hapa, ingekuwa tuna eneo letu maalum kwa ajili ya shule, kwa ajili ya ufundi, kwa ajili ya kuwawezesha vijana waisome dini lakini wasome ufundi kwa maana ya kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo Uislamu sana unapenda masuala ya kiuchumi kwa sababu lengo pia ni kuwa kwamba wale ambao wanaingia katika Uislamu huwa wanaishi katika mazingira magumu, na huenda anapokuwa amesilimu wengine wanafukuzwa majumbani mwao, na hata kama alikuwa anasoma shule, ile shule ataacha, atafukuzwa na nini, kwa hiyo familia inamtenga. Kwa hiyo tumegundua kwamba wanakuwa katika mazingira magumu, inafikia hatua sasa mpaka wengine kwa maisha magumu wakitegemea labda wakija kwenye Uislamu watasaidiwa, wanajikuta pia wanaamua kurudi kwa sababu ya mazingira magumu. Kwa hiyo pia ni dhima mbele yetu sisi.
Sasa mimi naomba kurudi kwenye swali langu la mwanzo kabisa. Kwa hiyo baada, ina maana Waislamu walishindwa kuchangia ama ilikuwaje mpaka ule mpango mkakati ukafa wa mwanzo wa kutaka kujenga gorofa?
Mpango mkakati bado haujafa kwa sababu mpaka ramani zipo, isipokuwa ni mpaka sasa hivi zipo.
Isipokuwa wafadhili hawakutokea.
Wafadhili sasa ambao waliahidi hawakujitokeza, na wapo wengi ambao walikuwa na ahadi na nini, lakini unajua pia imani za Muislamu huwa inapanda na kushuka. Kama sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani, ni kwamba Waislamu wengi sasa hivi imani zipo, na kama wataipata klipu hii kama ulivyotutembelea mtangazaji, ni kwamba kama wataipata hasa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani tukiwa katika kumi la mwisho, basi hili litasababisha watu wengi, kwa sababu bado imani zipo. Inawezekana ikawa sababu Mwenyezi Mungu akawajalia imani zikaendelea kupanda hivyo hivyo, wakaweza kusaidia hapa, tukapata shule, tukapata ukumbi kwa ajili ya mikutano ya kimataifa, ili tuweze kufanya mihadhara mbalimbali. Tunaweza tukawa ni sehemu maalum ambao tutawalika watu kutoka nje. Wapo watu wengi wanahitaji kufika hapa kwa ajili ya kazi ya dawa.
Labda mchoro ulionyesha eneo hili na hicho mnachotaka kukifanya kitagharimu milioni ngapi, bilioni ngapi ama laki ngapi?
Kiukweli ni kwamba siwezi kupata hesabu kamili kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda na hata gharama zinaongezeka. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na exact, yani zile,
Mwanzo mlipata makisio gani?
hapana, kwa sababu hii mimi nipo katika kitengo cha dawa. Wapo ambao wapo mashehe zangu wataalamu, mfano Sheikh Yusuf Omar miongoni mwa walimu zetu ambao wapo makao makuu ya AL-MALLID, na nadhani tunao engineer pia, tunao engineer mmoja ambaye anaitwa Ramadhan Kasiba, tena tunaye Kigamboni hapa hapa.
Wataalamu wao ndio wanajua figures.
Hawa ni miongoni mwa watu ambao ni engineer. Kwa hiyo huyu anaweza kujua mahesabu vizuri kulingana na ramani iliyopo na gharama za sasa. Kwa hiyo tunaye pia engineer ambaye yupo katika makao makuu AL-MALLID, ni miongoni mwa Viongozi wa AL-MALLID, wa bodi ya AL-MALLID.
Okay.
Ndio.
Sasa mimi niseme tu kitu kimoja mtazamaji, kwamba huyu kwa sababu jambo tulikuwa tumekuja kwa kushtukiza, maana tunaweza kusema jambo la kushtukiza, tukauliza tukasema eneo lipo. Ndio maana baadhi ya vitu tunamuuliza yeye binafsi kwamba kila kitu, kila kitengo kina mtu wake, lakini akaona atumie ile nafasi yake aliyokuwa nayo yeye kuja kuonyesha eneo na kipindi kifanyike na ujumbe uweze kufika. Kwa kinachotakiwa kwa wewe mtazamaji, guswa kabla umauti wako, guswa kabla haujaondoka katika mgongo wa ardhi, tanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya mambo ya kheri. Ni kweli nafsi ni ngumu, ni kweli nafsi ni nzito. Kama sisi Swahili tumeweza kutoka hapa, tumefanya jukumu kubwa la kuweza kukufikishia wewe kuweza kuona kitu gani kinachohitajika. Basi kila mtu Mwenyezi Mungu kampa jukumu lake. Mimi na jukumu langu, Sheha na jukumu lako, kila mtu ana jukumu lake. Kwa kinachotakiwa sasa hivi ni kutoa ushirikiano kwenye eneo hili kuweza kusimamisha jengo katika eneo hili. Lakini Shehe Mbogo, hivi kwa Kigamboni ama Dar es Salaam, kwa mtizamo Kigamboni tu kwanza ama Dar es Salaam kiufupi, kuna kumbi ngapi maarufu za Kiislamu?
Naam. Kiujumla hakuna ukumbi wa Kiislamu kwa sababu zipo kumbi ambazo zinamilikiwa na Waislamu lakini si kumbi za Kiislamu. Kwa sababu kuna tofauti ya kumbi anayomilika Muislamu na kuna kumbi ya Kiislamu. Sasa kumbi za Kiislamu mfano tunaokusudia ni kwamba yatatumika maharusi ya Waislamu, masherehe ya Kiislamu, ya kisheria, mikutano ya dini na mikutano mbalimbali ambayo inahusiana ni nje, kwa sababu kumbi zile ambazo tunaziona nyingine zinamilikiwa na Waislamu, lakini unaweza kukuta madisco, matamasha mbalimbali, unaona watu wengine wanakuja wanaingia na vinywaji pale, ni tofauti kidogo. Kwa hiyo sisi tunahitaji ukumbi wa Kiislamu wa kimataifa kwa ajili ya shughuli za dini ya Uislamu, kwa sababu unapozungumzia Uislamu kuna mambo mapana. Sasa kuna semina za kina mama, tunahitaji pia ipatikane sehemu maalum. Tuwawa wataalamu mbalimbali ambao wanaweza wakaelimisha kina mama, kwa sababu Uislamu kama Uislamu kuna vitengo mbalimbali. Taasisi yetu ya AL-MALLID pia inao kitengo cha kina mama, jumuiya ya kina mama wa Kiislamu ambao pia wanaweza wakatoa semina mbalimbali kwa ajili ya kina mama, kwa sababu kina mama ndio wenye dini. Sisi akina baba mara nyingi huwa hatushindi nyumbani.
Tunaacha familia tunaondoka.
Tunaacha familia. Kwa hiyo mama akiwa na dini basi ndio nyumba nzima itakuwa na dini. Kwa hiyo akina mama wana umuhimu pia wa kufundishwa. Ukiacha sisi katika kazi ya kulingania kwa wale wasiokuwa Waislamu tu, pia hata ndani ya Waislamu wanatakiwa pia waweze kulinganiwa, waweze kufundishwa dini, waweze kuijua sawa sawa. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, ni kipindi kifupi tu na lengo ni kuweza kufikisha ujumbe. Shehe Mbogo, mimi niseme kwamba ujumbe umefika, hatuna la ziada.
Naam.
Eneo kama unavyoliona, na eneo hili ni eneo la AL-MALLID.
Naam.
Mlisema mlianza kulimiliki miaka mingapi iliyopita?
Ili takriban mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 10 mpaka 20. Yaani eneo hili lina muda mrefu liko chini ya AL-MALLID.
Chini ya na halina mgogoro wowote.
Halina mgogoro wote. Kama unavyoona pia kuna sehemu pale utaweza ukaona pale kuna bango ambalo liliwekwa kwa ajili ilivyokuwa inabadilishwa matumizi ya uwanja huu mpaka tarehe utaiona, japo imefutika futika na mvua, lakini kwa sababu ili ubadilishe matumizi ya eneo lazima kwanza uweke bango pale. Kama kuna watu wana pingamizi wakatoe pingamizi, na zinakuwa na wakati maalum. Ukipita maana yake hakuna pingamizi. Kwa hiyo uwanja wetu hauna pingamizi yote.
Sasa mbona mmeona tumeweka watu wanacheza mipira, baadaye haitakuja kuleta shida?
Ni kwamba kwa sababu maeneo yako wazi na eneo hili ili siwe poli, kwamba watu tunawaruhusu kwamba vijana pia wanaweza kufanya michezo. Na hata isitoshe kwamba miaka ya nyuma takriban miaka 9 mpaka 10 iliyopita tulikuwa huwa tunaswali hii vijibweni yote nzima hapa Kigamboni, tulikuwa tunaswali Idi hapa misikiti takriban 12 kwa kipindi hicho tulikuwa tunaswali Idi uwanjani hapa. Kwa hiyo ilikuwa unatumika pia eneo hili kwa ajili ya Idi. Yani ina maana swala zile zaidi zilikuwa zinatumika hapa kwa eneo lote, walikuwa misikiti yote wanakutana hapa tunaswali hapa. Lakini baada ya kuongezeka watu na mambo mengine, basi watu wa sasa hivi wengine wanaswalia misikitini. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, huyu anaitwa Shehe Mbogo, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam AL-MALLID. Tumekuja kumtembelea kwa lengo la kuweza kujua kikubwa. Namba unazoziona, toa ushirikiano wa hali ya juu, toa mchango wako kwa hali na mali wa kuweza kuijenga nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua sisi wote maisha yetu ni 60, 70, 50, 20, 30, 10, 5, 1 au siku, lakini unapopata nafasi fanya wema wako. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Niseme karibu tena katika kipindi hichi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Swahili TV. Asante na kwaheri.